Mazoezi ya siku 3 ambayo tutafanya hapa Morocco, na mabadiliko yatatokana vile vile na wanaita na program ya mechi, match program ndio ambayo itapelekea kuwepo kwa mabadiliko. Lakini mwalimu Benchikha amekuja nyumbani Morocco, Algeria, ukanda huu wa Afrika ya Kaskazini kufundisha vilabu vingi kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo yeye ndiyo jemedari wetu katika hii vita ya kupigania alama dhidi ya Wydad Casablanca.
Kuna lolote la kuambia mashabiki na wanachama wa Simba kwa kikosi ambacho kimeenda huko?
Wanasimba watuombee dua. Huu ndio muda ambao tunahitaji mshikamano sana, watuombee dua, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu atatujalia kufikisha malengo yetu ambayo tumejiwekea katika mchezo huu.
Asante sana msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally akiunguruma nasi kutoka huko nchini Morocco ambako mechi yao ni ya kukata na shoka ligi ya mabingwa dhidi ya kikosi cha Wydad Casablanca.
Kukata na shoka, kukata na mundu.
Bwana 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 bwana.
Yaani kata na shoka, kata na mundu.
Kata na mundu. Kikubwa pointi 3 hapo.
Of course ndio hicho sasa kinachotakiwa ni alama 3.
Alama 3.
Sasa kwa nini wengine wote wazibebe alafu wewe ushinde Simba?
Wewe ushinde wewe tu.
Maana tutawauliza kuna ulakini.
Maanake Simba sana haijaanza kupata jana kwenye ligi ya mabingwa.
Si umeelewa kwanza Mavile?
Tangu mechi ya kwanza.
Ndio nasema huko wamevuna katika michezo miwili wamevuna alama mbili, hakuna shida. Lakini huyu ambao anaenda kucheza naye tayari vilabu viwili vimeshachukua alama tatu tatu pale.
Ndio. Kwake wewe unasubiri nini bwana? Watu wanajipigia maana kwa sababu ipiga Wydad msimu huu ifungi tena.
Utaifunga lini? Utetesi zinasema unaweza kumchukua huyu aliyekuwa kocha wa
Mosimane. Pitso Mosimane.
Pitso Mane. Tetesi zinasemekana.
Lile kocha lile.
Lakini unafikiri hata hivyo ukiachilia mbali hilo kocha, likija kocha jingine utaifungia wapi? Hichi ndio kipindi hiki.
Ngoja tutarudi MC Poja atuambie kulikoni Simba mpaka hivi sasa inapata sare tu.